Hey, shalom, shalom.
Shalom, shalom, shalom.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Amen, amen. Tunawasalimu nyote watoto wa Mungu, bamama kokote kule mnapatikana.
Mm.
Si ni bamama wenzenu. Amena.
Amen.
Amen.
Si tuko bamama kama na mwegi si mko bamama. Hapa tuko juu ya bamama tu. Amena.
Amen.
Tunakuya kutiana moyo bamama, tunakia kuleta shauri kidogo kwa mama, kuwatia moyo katika safari yenye tuko tunangoya saa yoyote ile.
Mm.
Amena.
Amen.
Amen.
Karibu basi waimbaji. Mshasalimia watu.
Shalom, shalom.
Bwana, amen, amen.
Tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Shalom, shalom.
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 Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana wabariki.
Mm.
Amen.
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 Tunaenda imba ka korasi kidogo tu na tuombe, tumkaribishe Bwana. Amena.
Amen.
Amen.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea
Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
tunasogea,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea
Tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba, Baba yangu Baba,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba, Baba Baba,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Amen, amen.
Amen.
Amena. Twende kwa maombi tumshukuru Bwana na kumwalika.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru
Baba,
Baba, katika
Baba, tunasema
katika jina la Yesu Kristo
jina la Yesu Kristo wa
asante Bwana Mwokozi wetu na
Nazareti, Mungu
Nazareti, Mungu uliye
mfalme wetu.
anakati kama na Papa, tunasema
hai na Mwokozi wetu Yesu
Hakuna mwingine Mungu
asante Yesu.
Kristo,
kama wewe Yesu, unaenea,
Asante tena kwa kupatia
tunakushukuru Bwana
unatosha Bwana.
neema na kibali
Yesu,
Jemadari
cha kuja mbele ya uso wako
tunasema asante
wetu, kimbilio letu na
Papa.
Papa.
msaada wetu wa karibu.
Asante
Tunakushukuru Bwana,
Hakuna mwingine
muumbaji wa
tunalisifu jina
Mungu
mbingu na
lako,
kama wewe
nchi, umetulinda
jina
Yesu, unaenea,
kuanza asubuhi
kubwa lipitalo
unatosha Bwana.
mpaka saa hii Baba.
majina lote ni jina lako Yesu Kristo.
Ninakushukuru Baba kwa neema na rehema zako.
Tunakushukuru Baba, tunaliinua jina
Umetulinda
Asante Bwana,
lako
usiku wa leo,
asante kwa
takatifu.
umetulinda
uzima,
Haleluya.
mchana mzima.
asante kwa afya,
Tunasema wewe ni
Asante
asante kwa kutulinda
Bwana,
Bwana, kwa maana wewe ni
mwanzo asubuhi
wewe ni
Mungu na
mpaka saa hii.
Mungu.
utabakia Mungu.
Haleluya.
Mengi unazidi kutupigania,
Hakuna mwingine
Unaweza Bwana
mengi
Mungu kama wewe
wa
unazidi
Yesu.
mabwana,
kututetea, mengi unaendelea
Wewe unastahili,
unastahili sifa
kutushindania Papa.
unaenea, unatosha
Baba,
Tuna kila sababu ya kusema
Bwana.
utukufu na heshima
asante,
Hakuna mwingine
ni
tuna kila sababu
Mungu kama
zako.
ya kuliinua jina lako
wewe Yesu.
Hakuna Mungu kama na wewe
takatifu,
Unatosha,
Bwana.
jina kubwa
unaenea Bwana.
Jina lako ni
lipitalo majina lote ni
Hakuna mwingine
jina
jina lako Yesu Kristo.
kama wewe Yesu.
kubwa Baba, jina
Unaenea,
Hakuna Mungu aliye kama na wewe
linalopita
unatosha Bwana.
Bwana.
majina yote
Wewe ni
Pumzi ya
ni
mfalme, wewe ni
uhai yangu nilionayo ni neema
jina lako Yesu Kristo.
jemadari, wewe ni
yako Yesu.
Wewe ni yule
Asante
kimbilio letu, wewe ni
jana, leo na hata milele,
waenea katika maisha yangu Yesu Kristo.
msaada wetu wa karibu.
utabaki kuwa Mungu wetu.
Asante kwa uzima,
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Asante Bwana Yesu,
asante kwa afya, asante kutupatia
Asante Mwokozi wetu,
asante kwa kazi ya msalaba
tena kibali cha kuja mbele ya uso
asante
uliyoifanya,
wako Bwana.
Baba kwa rehema zako,
asante kwa
Tunakushukuru
asante kwa
ukombozi wako,
Papa, tunasema asante
ukingo wako,
asante Yesu kwa
Jehova,
asante kwa ulinzi wako,
ulinzi, asante Yesu kwa
tunalisifu jina lako,
asante mfalme
wokovu
jina kubwa
wa amani,
uliotuokoa.
lipitalo majina
Baba
jemadari wetu,
lote ni jina lako Yesu Kristo.
tunakushukuru, Baba
kimbilio letu na msaada wetu
Uinuliwe Jehova,
tunakuinua, Baba
wa karibu.
utukuzwe, Alfa
tunakupa sifa,
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Omega, mwanzo na mwisho ni wewe Bwana.
tunalimidi jina lako takatifu.
Tunasema asante Baba,
Unastahili Bwana, unaenea Bwana,
Ubarikiwe, uinuliwe Mfalme,
tunasema asante Jehova, tunasema
jemadari wetu, kimbilio letu na
uweza ni wako Yesu,
asante kimbilio, tunasema asante
msaada wetu wa karibu.
hakuna
jemadari.
Hakuna
Hakuna
mwingine zaidi yako.
mwingine kama wewe Yesu.
Mungu aliye kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi
Haleluya Papa, ni
Unatosha, unaenea
ni wewe Bwana.
wewe tu Bwana.
Bwana.
Waenea Yesu katika
Tunakushukuru Baba,
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
maisha yetu.
tunaliinua
Natazama mchana kati
Asante
jina lako
kama nao
Bwana,
takatifu.
Papa, tunaenda
Haleluya.
asante mfalme wa
kupanda mlima Baba,
Wewe ni
amani,
panda na sisi
niko ambaye niko,
asante
Bwana,
wewe ni mfalme wa
kimbilio letu,
pamoja nasi Yesu,
wafalme, wewe ni
asante mfalme wa amani,
tuongoze na kututawala Papa,
Mungu juu ya yote.
asante jemadari.
Haleluya.
tuwezeshe katika yote.
Tunakuita Bwana, uwe
Asante Bwana,
Pasipo wewe Bwana
pamoja nasi.
tunakushukuru Baba,
tutaweza.
Karibu Papa,
Tuongoze na kutuwezesha Papa, uwe
tunakuinua Baba,
karibu Yesu,
nasi Mtakatifu.
tuko mahali hapa Bwana,
karibu Mwokozi wetu,
Kasema kwamba wawili watatu wakikutana kwa
tumepanda mlima Yesu.
karibu Baba, uwe pamoja nasi.
jina lako,
Haleluya Bwana,
Karibu
utakuwa hapo hapo
uwe
Mwokozi wetu na
Bwana,
pamoja nasi Baba,
mfalme wetu.
utakuwa kati yao Yesu,
Unaenea,
tukaribie Yesu,
nasi uwe pamoja nasi
unatosha Bwana. Jemadari
uwe nasi Baba,
katika ye machache tunaenda
wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa
tuongoze Papa,
kuyazungumza, yasitoke
karibu ni wewe Bwana.
tuongoze Bwana Yesu,
Ni wewe jemadari wetu,
katika kinywa chetu, bali ni yako
tuongoze Baba,
ni wewe
e Bwana,
bila wewe
kimbilio letu, ni
bali ni wewe
hatutaweza.
wewe msaada wetu wa karibu.
Mfalme. Useme na watu wako,
Karibu Papa, katika
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
useme na roho za wamama,
kipindi hiki cha nyimbo, uwe pamoja
Unatosha, unaenea Bwana.
useme na nafsi za watu
nasi Bwana,
Jemadari wetu, kimbilio letu na
kwa jina lako Yesu Kristo
ututawale Mwokozi wetu.
msaada wetu wa karibu.
Nazareti.
Na
Wewe ni Mungu
Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba
watu wako Bwana wasingekuwa
unayeweza,
na kuamini Bwana.
wasikilizaji wa neno tu, bali
haujawahi kushindwa na jambo lolote,
Asante Bwana.
watendaji yale ambao
Asante mfalme wa amani.
unaweza yote.
wanaohubiriwa usiku na mchana, katika
Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu
Tuongoze Papa.
jina lako
Papa.
Asante
Yesu Kristo.
Katika jina lako Yesu
Bwana wa majeshi, kwa maana
Tunakushukuru Papa,
Kristo tunaomba na kuamini
kuomba ni kwetu na
naomba uendelee kuwa pamoja
Papa.
kutenda ni kwako.
nasi.
Asante Bwana.
Asante Yesu,
Asante Bwana.
Asante Yesu Kristo.
tunakualika Baba, utukaribie, uweza ni wako.
Amen Papa.
Amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaenda kumwimbia Bwana. Amen.
Amen.
Shalom.
Yeah. Karibu, karibu wa mama. Karibu, karibu, karibu. Tunawasalimu nyote tena kama gisi tuliwasalimu mwanzo. Tulishamaliza kuomba, tunataka kuanza kuimba nyimbo za wokovu. Nyimbo za wokovu unapozisikiliza ni nyimbo za kiroho, sio hizi nyimbo zenye watu wiko wanajitungia siku ya leo. Katika nyimbo za wokovu kuna nguvu, kuna wokovu, kuna deliverance, kuna kila kitu. Ukisikiliza kwa makini inakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Hata kama unataka kuomba ndani ya nyumba yako wewe peke, kama ujue nyimbo za kuimba tu, nyimbo za kutunga, kamata hii kitabu ya wokovu ni ya kusaidia Wakristo. Imba na huko nasoma wewe peke, itakusaidia sana. Amena. Na wakati unataka anza kuomba, ukishaanza imba nyimbo zako mbili, nyimbo zako tatu, zinakuingiza katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Ya, inafungula mbingu. Unapoimba, unaimba, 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 unamaliza kuimba nyimbo zako mbili, tatu, nne, tano, ukipenda hata sita, hata 10, kama unazijua katika kitabu hiki. Kisha unakuya kupiga magoti kuomba, utakulisha ingia kabisa na mbingu zinafunguka juu yako. Na ndio maana siku ya leo tunataka kuanza kuimba saa hizi, na karibu sana utafakari tunapoimba uweze kutafakari. Amena, zitakusaidia. Amena, tunataka anza kuimba na kisha kumaliza kuimba ya tutakuwa na neno fupi sana, shauri kwa wamama. Amen.
Amen, amen.
Amen. Tunaimba namba ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Amen. Na tunaenda kuimba wimbo wa wokovu namba ya 115.
Amen.
115.
Amen.
Gani mimi nipatafute? 115 Kenzi.
Sa
Seconds.
Sasa Kenzi. Amen. Njoo hii. 35. Njoo hii.
Yeah.
Amen.
Amen. Tunaimba kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika waliimba, wachunga wakasikia.
Malaika wachunga
Tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali, pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia.
pendo la Mungu, pendo kuu, pendo la Baba, pendo kuu, pendo la Mungu, pendo kubwa, pendo la Mungu, pendo, oh, pendo la Baba, pendo kuu, pendo, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali, pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia ukiende kisima kinachotoka Golgotha, utaupata uzima katika pendo la Mungu, pendo la Mungu, pendo kuu, pendo la Baba, pendo kuu, iyo pendo, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kuu, pendo la Mungu, pendo kuu, pendo la Baba, pendo kuu,
Ukiende kisima kinachotoka Golgotha, utaupata uzima katika pendo la Mungu, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo kubwa, pendo kubwa,
Majaribu wala ugonjwa na kufa, tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kuu, pendo la Mungu, pendo kuu, pendo la Baba, pendo kuu, we Baba, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kuu, pendo la Mungu, pendo kuu, pendo la Baba, pendo kuu, iyo pendo, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kuu, pendo la Mungu, pendo kuu, oh, pendo la Bwana, pendo kuu, iyo pendo, pendo, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa.
Kubwa.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaenda imba wimbo wetu wa pili kwa namba yake ya 124.
Amen, amen.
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 Mpendwa, huo na tafakari nyimbo hizi,
Hallelujah. Amen.
uone gisi upendo wa Mungu ulivyo mkubwa kwako.
Amen.
Tunaenda kuimba wimbo wa 124.
Amen.
Tunaimba kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo baharini, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Na pendo hilo kubwa mno uyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote ni uvue, unituliza moyo wangu, huruma nayo unitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Nijazwe pendo hilo kubwa linibidishe siku zote, rohoni niwe na juhudi nitumikie Bwana Yesu. Hazina yako nipeleke kwa watu waliopotea, wafahamishwe pendo kubwa ulilo nalo Mungu wangu. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Toka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Haleluya,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sorry watoto ya Mungu.
Amen.
Tunaenda imba wimbo wetu wa tatu. Ni saa 76.
276.
Desa. Tunaenda kuimba wimbo wa namba 276 Okay.
276.
Kwa Kiswahili kuko wengine hawajui Kifaransa eh?
276.
276. Wimbo wa wokovu.
Amen.
Tunaenda kumwimbia Bwana. Baba, ondosha mabikozi tukuimbie Papa. 276.
Matendo ya Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Tuimbe kwa jina la Yesu Kristo wapendwa.
Amen.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi?
Lakini najua
Mapito ya Mungu yafaa halisi.
kwa mimi Lakini najua
Mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi.
Njiani,
Njiani sijui maana ya yote,
lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure
tabu na shida za muda?
Kwa nini, kwa nini
Kujisumbukia kwa bure tabu na shida za muda?
E Bwana,
E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Unichagulie,
Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Na kama
Na kama Eliya upesi kabisa, nitakavyoacha dunia, uchungu na shida za huku zitakwisha, milele nitashangilia.
uchungu, Uchungu,
Uchungu na shida za huku zakwisha, milele nitashangilia. Tunamsujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu haki na mwenye neema, katika shauri na tendo.
E Mungu,
E Mungu haki na mwenye neema, katika shauri na tendo.
Alafu,
Alafu nangoja kwa uvumilivu, nitaka maana kwa wazi, na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Na matumaini,
Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina La Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana.
Mungu wetu ni mwema.
Mungu ni mwema, anatupenda.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Na ndiyo maana tuko hapa.
Amen.
Alitupatia pumzi ya uhai ya bure.
Amen. Amen.
Tunapumua ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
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 Sai kuna wale ambao wanapumulia kuma oxygen, lakini sisi tunapumua pumzi ya bure, inaingia inatoka.
Amen.
Ni lazima tumwimbie Mungu wetu tungali hai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mhm.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuleta tena hapa mlimani.
Amen. Mhm.
Sifa zote na utukufu zimrudilie Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Na Bwana wabariki nyote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Karibu karibu mama mjakazi wa Bwana.
Amen, amen, amen. Watoto ya Mungu, karibu, karibu.
Amen.
Karibu, karibu.
Sorry watoto ya Mungu, kikohozi na msomo.
Karibu, karibu.
Amen.
Ya kama gisi tulisema mbele, tulikuwa na hizo nyimbo mbili zetu tulikuwa tunaimba, lakini tulikuwa na kashauri kengine kadogo. Kashauri kiko sa vile tena ka ushuhuda kafupi sana, tutakawia hapa. Amena.
Amen.
Amen.
Ya ndatoa kwanza experience kidogo. Ya najua niko na dada Mapendo, dada Marta iko hapa. Sitaongea mie peke, nitaongea na watakuwa hata na neno moja yenyewe wataambia wa mama. Shauri, kila mtu atakuwa na shauri ya kushauri wa mama, ndio maana tuko hapa. Hatuko hapa tu juu tuonekane, tunataka kila mtu atoe shauri kwa mama. Mie yangu itakuwa sasa vile ushuhuda wa maisha yangu, kafupi tu kadogo. Ya wakati niliokoka, wakati nilikuwa katika zambi, wakati nilikuwa sijaokoka, siampa Yesu maisha, nilikuwa mwenye zambi sana. Na nilikuwa na marafiki wengi sana. Warafiki nilikuwa nao walikuwa warafiki wa kidunia. Walikuwa warafiki wa kuniambia twende huku tunaenda, tufanye hivi tunafanya hivi. Na saa ingine unakia kujikuta hauna mamlaka ya kukatala. Ukikuwa mpagani unakuwa unakubali kila kitu wanakwambia. Hasa kukutana katikati ya wale marafiki kuko mwenye anawashinda sauti, anawapeleka saa vile mangombe, anawapeleka kenye anasema na njoo kile kile. Njoo gisi wakati tulikuwa wapagani, nilikuwa warafiki wa kila modeli, watoto ya Mungu. Ya. Lakini namshukuru Mungu, na wakati nilikuwa vile, nilikuwa najua niko sawa. Nilikuwa najiona niko sawa, kweli nilikuwa kipofu na nilikuwa kweli, maana nilikuwa kipofu, nilikuwa macho yangu yalikuwa bado na masikio yangu nilikuwa ningali kiziwi. Nilikuwa sisikie wala sione. Ndio gisi nilikuwa. Ya, sikukuwa na maarifa. Kumbe unapokuwa mpagani hauna maarifa.
Ndiyo.
Yes.
Amena.
Yes.
Amen.
Kumbe maarifa ni kumjua Mungu.
Yes.
Kumbe maarifa ni kulijua neno lake.
Amen.
Amena. Ndio maana Bwana akasema katika neno lake, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen. Kwa kukosa maarifa.
Kweli.
Hosea 6.
Kweli kabisa, kumbe nilikuwa sina maarifa. Nilikuwa nimepotea, watoto ya Mungu. Ukikuwa uko mpagani mama, unakuwa hauna maarifa kabisa. Na unajiona uko sawa. Hata wakwambie neno la Mungu, hata wafanye nini, kwa maana au yakuwa na maarifa, utaona kama wale batu wamepitwa na wakati, bale batu hawajue kitu, bale batu ni ba modele gani, kwa maana unajiona wewe ndio uko sawa. Watoto ya Mungu, nikaishi hiyo maisha. Wakati niishi hiyo maisha, nampenda Mungu sana. Mungu wangu akaniokoa. Wakati Mungu aliniokoa, anaanza kunivuta. Unajua gisi wokovu inakuwaka. Wokovu haikuwaka aseme ile ile saa Mungu anakuita na pale pale unageuka. Hapana. Hapana. Unaweza? Yeah.
Amen.
Amen. Amen watoto ya Mungu, mtanisamee kwa kitu keniko natengeneza hapa.
Amen.
Yeah. Ile ile saa enye Mungu anakuita haikuwake ile ile saa na Bwana anakugeuza pale pale. Watoto ya Mungu, Bwana nikaanza sikia wito wa Mungu ndani mwangu. Hiyo wito wa Mungu ndani mwangu nilikuwa natumika mu kampani. Mule mu kampani kwenye nilikuwa natumikaka, ilikuwa ni kampani walikuwa wanatengeneza kama masamaki.
Mm.
Iya maneno niko nayasema, bale benye balikuwa marafiki yangu banayua benye niko naongea.
Mhm.
Na kama atafata hii video atajua mama anasema kweli. Sasa wakati tuko kulaini tuko tunatumika ba Spanish, Bakongomani, ba China, si tuko kulaini makabila zote. Sasa sisi tuko tunatumika, si unajua mkutumika tunakuwa tunaongea juu tukue na ile courage ya kufanya nini?
Ya kufanya kazi.
Ya kufanya kazi juu tusisikie buvivu usingizi.
Yes.
Tunaongea, tunaongea, watu wanaongea, kila mtu anaongea vya kwao, kwetu tunakuwa hivi, kila mtu analeta mahabari zake. Kila mtu analeta masuje yake. Watoto ya Mungu, niko nasema na mbingu ziko zinanisikia. Mie habari zangu zenye nilikuwa naleta kila wakati pale zilikuwa ni habari za Mungu tu. Na hapo siyakuwa mtumishi ya Mungu, siyajua kama nitaokoka, sikuwa siyajijua watoto ya Mungu.
Amen.
Mie habari zangu pale watoto ya Mungu kulaini zilikuwa ni za Mungu tu. Mimi sijue, sikukuwa najitambua. Nikikuwa nasikia nibakianza mahabari, mimi nikileta zangu tu ni habari za Mungu tu. Amena.
Amen.
Benzangu bakoko wananiambia wengine ba mama wa rafiki yangu ase weye. Ase weye mama Liliane, nilikuwa ningali mama Liliane. Ase mama Liliane, wewe utakuwa kama mtumishi wa Mungu wewe. Wewe ukikuja tu pa kulaini ni maneno ya Mungu. Unafanana tu mtumishi wa Mungu wewe. Wewe kwa kina zingine habari mpaka za Mungu tu. Nikakuwa napotezea mbali tunaona ni kuongea tu. Watoto ya Mungu kumbe walikuwa wanatabiri na walikuwa wanasema kenye kiko ndani mwangu, lakini na mimi sikijue kenye mimi nabeba.
Yes.
Watoto ya Mungu. Tukakuwa vile hata tuko ku break, tuko tunakula, tukiongea ni maneno ya Mungu ndio kinatoka tu mkinywa yangu. Amena. Na kuna kitu kenye nilikuwa nachukia kama maisha saa vile batu kuvala buchi.
Amen.
Hicho kitu kilikuwa kinaniumiza na mimi nilikuwa ningali mpagani. Nilikuwa na mimi navala buchi. Lakini na mie sioni kama mimi navala mubaya. Lakini nisikuwa napenda leo bale Amerika wanavokuwa wanavala. Ilikuwa inaniuma sana. Basi watoto ya Mungu, namshukuru Mungu, pole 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 Bwana kaanza kuniita pole pole. Nalala, Bwana ananionyesha maono. Ile maono sikukuwa najua maono ni nini. Sikukuwa najua, nilikuwa najua ndoto ni ndoto tu. Sikukuwa najua kutofautisha maono na ndoto. Sikukuwa najua. Watoto ya Mungu, nikaanza geuka pole pole. Nikaanza sikia sitaki tena hiki. Nasikia kiu hakuna tena. Nakuwa naenda kukazi, nilikuwa naenda kukazi na jimakie. Napakala rouge baiser. Natia maireni, matilo, napakala tilo, nakata makiki, napeleka hii huko na ingine napeleka huko hiki.
Ngenderuka.
Ndegeruka, napakala mapudre, natia mameshi yangu, mtoto wangu alisha nisuka, navala maireni vyangu vya kiviringo, navala pantalo yangu. Mimi ule naenda kukazi. Amen.
Amen.
Ya, nilikuwa naenda kukazi niko vile watoto ya Mungu. Lakini watoto ya Mungu ilifika wakati moya nakuwa najisikia juu ya nini niko naenda kukazi hivi? Inanibidi fika tu saa mwami nasema acha niende kukazi hivi. Na koga tu navala tu kingo kingo tu mimi naenda vile. Naanza kuona vile vya kujipodoa, kutia vitu gani, naona vyote ni vya bure. Nikakuwa naanza kwenda kukazi bila kujipodoa. Kumbe sikukuwa najua kama ni wito wa Mungu alikuwa ananiita. Basi ikafika wakati, unajua tuko mapagani, tulikuwa tunapenda mafete sana. Masombe tuko, mamariage tuko, tunavala ba mama ba ajabu, tunavala, tunajipodoa, tunafanya nini? Watoto ya Mungu. Ikafika wakati mubenzangu, ile grupe yangu, tunakuwa tunaenda kufete, wanaambia mama, ulishavala? Nisema nishavala. Sasa, mbona yatia makeup? Mimi naambia watoto, mimi ndavala tu kitambala. Watoto ya Mungu nianze kitambala mie peke. Nasikia sitaki meshe tena. Baba, niko nasema baba unayua. Nasikia sitaki tena kitambala. Sitaki tena kubakia na vile bimeshi. Nafunga kitambala changu naenda vile navala tu nguo yangu ya mzuri, lakini nakatala kuvala mahereni, naanza katala kutia vya kutia, naenda hivyo hivyo mwenzangu. Watoto ya Mungu, musikie sasa kwenye nilianza pata shida ya wokovu, uchungu wa wokovu. Kweli Bwana akasema nuru na giza haiwezi kuwa pamoja.
Haiwezi.
Ni kweli watoto ya Mungu, nilianza kuiona ningali bebe, ningali mchanga kiroho. Wakati sasa tunaenda kumariage, mimi na valavala vile, na zamani nilikuwa napikilia watoto ya Mungu, mama de Valere. Lakini kafika wakati niko na wenzangu, mimi naanza valavala vya kuvala. Na vala mzuri, lakini sijitietie vile vya mapambo tena. Sasa wakati tunaona mshakuwa mfete, furaha ya fete ni nini?
Mm.
Tupige mapicha na marafiki yangu. Tupige mapicha, rafiki yangu.
Maposter.
Ndazikuonesha dada, niko nazo humu, tukimaliza ndazikuonesha. Niko na zile nilichunga kana marafiki yangu. Marafiki yangu walikuwa wananipenda sana na mimi nilikuwa nawapenda. Tunakamatiwa na mafoto hivi. Tunakamatiwa mafoto. Dada, ikafika wakati bakaanza kunisema marafiki yangu. Nakitaka piga mafoto wananikwepa, wanapiga pembeni, siko naharibisha mafoto yangu.
Joshua uko.
Sikujua kama nilishaokoka dama pembeni. Nilikuwa siyajua kama nilishampa Yesu maisha. Nilikuwa nasikia tu hivyo vitu vinakatala ndani mwangu.
Sasa kupiga mafoto bana nitenga marafiki yangu. Na bakipata bahati mubaya ya kupiga mafoto tuko pamoja, banaenda bananikata.
Mm.
Amena.
Amen.
Bananikata. Watoto ya Mungu, tujue venye vinaendelea huko, acha tu. Bananikata. Tukipiga foto tukivisa vitu tuko batatu hivi na batoto yangu Bakikia ya kukutana mimi niliingia ndani na hivyo balisha kwa banameremeta balisha vala mzuri mie banakamata ile foto biko na gisi banafanyaka bananitosha pembeni.
Mm.
Senye banaposti mimi nashituka, mimi nasema tulikamata foto tuko batatu baine, mbona mimi siko kwa hii foto? Kumbe balinikata. Yo, nafika nasikia uchungu, nasema yeye. Sio nini balinitosha? Ile kukatala kunitosha, banaanza kunitosha tosha, nikaanza kuwa najitenga nao. Mama, twende kufete. Mie naambia hapana, niko busy sitaenda. Na nikisema na mimi najiganga tu tunaenda. Bakipiga mafoto najifanya sasa mwenye mimi naenda ku bathroom.
Mhm.
Banapiga mafoto mimi namaliza, sikuwa naingia tena. Sikukuwa naingia tena wapi? Mu mafoto zabo.
Mm.
Mm.
Sikukuwa naingia tena mu mafoto zabo. Batoto ya Mungu, nikaanza shida uchungu ya wokovu. Barafiki yangu bakaanza kunitenga.
Mm.
Amen.
Iko tu.
Amen.
Bakaanza kunitenga. Amen. I don't know. Amen.
Amen.
Barafiki yangu bakaanza kunitenga. Wakati marafiki yangu, mbona usogee huko?
Asoge soge.
Aushongee, ona mtoto wangu alikuwa anaonekana hata. Bakaanza kunitenga. Kweli nuru na giza haviko pamoja. Batoto ya Mungu, na gisi niliendelea mpaka gisi nikasikia sauti ya Mungu. Bwana akasema unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Mhm.
Hatuna muda, sitaenda kirefu hapa, niko na katakata ni vifupi tu. Nikisema nianze wokovu yangu dada, utashangala. Siku nyingine nitakamata tu siku ya kusema mwanzo mpaka mwisho, wakati nitakuwa na muda hata wa saa 2 wala saa 1. Hapa ninakatakata watoto ya Mungu. Kumbe Bwana iko ananiita na mimi sijue. Nikaanza sikia nachukia vitu fulani, nachukia vitu fulani, mpaka siku yenyewe wakati mie peke vitu vikaanza kunitokea, sikukuwa najua ni vitu gani. Sikukuwa najua, sikukuwa na rafiki tena mwenye iko karibu yangu mwenye atanambia maneno ya Mungu. Sikukuwa na rafiki mwenye atanambia mama soma Biblia. Eh? Nilikuwa nasoma Biblia sawa recitation. Sikukuwa najua kusoma Biblia. Hata nikisema nitafute verse sijue nitaanzia wapi, naona tu Biblia Biblia. Sijue nitaanzia wapi. Sikukuwa najua kwenye Mathayo iko, sikukuwa najua kwenye Zaburi iko, sikukuwa najua hata kitu kimoja. Batoto ya Mungu, sina rafiki, marafiki yangu wa kidunia balishanikimbia na bakia mie peke. Nitoe sasa wapi marafiki benye batanionyesha hata neno la Mungu? Nibatoe wapi? Nikienda mukanisa niangalie marafiki benye ndajitia hako wananifanana, hakuna. Marafiki wote ni kula azo. Marafiki wote hakuna mwenye nitajitia, wote ni yeye yeye yeye, wote biko wa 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 wa. Sasa mimi nikajikuta niko mie peke. Ikanifika nikatoka mwa ile kanisa nikaanza ombea kunyumba watoto ya Mungu. Lakini namshukuru Mungu, hapa nakata kifupi tu. Namshukuru Mungu, nikatokaka kule kwenye niko, Mungu akanihamisha mwingine state, kule kwenye nilikuwaka nikahamia mwingine state. Wakati nilihamia mwa hii state, njo kwenye Mungu kabisa akasema hapa njo nilikuwa nataka. Kweli Mungu akanionekania kwa nguvu, Mungu akanionekania zaidi. Batoto ya Mungu, nikafika hapa kwenye niko, sikukuwa na rafiki, sikukuwa na lolote, nikakuwa namulilia Mungu, nitabakia hivi sasa baba, mbona mimi sijue kitu? Nikakuwa naanza kujikaza, acha basi nisome neno. Nikaanza soma neno hapo, batoto ya Mungu, nishakaacha produit, nishakaacha vitu vyote, nilishakaacha kusuka, nilishakaacha vitu vyote, lakini sina mtu wa kunisaidia kunilea. Sa vile mtoto wa kiroho anapataka mtu wa kumuonesha fanya hivi fanya hivi, sikukuwa naye. Mimi nilikuwa naacha ilikuwa ni Mungu ye peke. Na kufata mahubiri, nilikuwa nafuata mahubiri. Nilikuwa nafuata ba mama ba mwana nikibataya majina hapa, walikuwa wanakuoka na mabibilia, walikuwa wanahubiri ba mama. Sasa nilikuwa nabafuata. Lakini nikisikia wanahubiri maneno wanahubiri, nasikia wanahubiri maneno ya Mungu. Lakini nikiwaangalia hawanifanane. Kisha mimi najiuliza, au mimi ndio niko ronge banduku? Mbona wengine wanapendeza lakini banahubiri? Sasa mbona mimi sasa nishakuwa naanza fanana hivi, naanza katala na maproduit? Mbona wenzangu wanapakala maproduit, wanavala mamairi na biko wanahubiria? Kumbe ngoa na mie basi nibirudirie tena. Juu iko sasa mimi ndio niko ronge. Watoto ya Mungu.
Nikaanza tena kamata mafuta, nikaenda uza tena karolaiti, nikaanza tena pakana, nikaanza tena kusuka batoto ya Mungu. Lakini roho akakatala, nikaviacha tena, nikarudia tena watoto ya Mungu. Nikarudia tena nikasema hata Bwana hapendi hivi vitu niko nafanya. Nikaviacha watoto ya Mungu, nikaharibika complètement. Kumbe Bwana alikuwa anatafuta, alikuwa ananisogeza, alikuwa anaenda ananisogeza kunitoa kwenye niko. Ndio maana watoto ya Mungu, Biblia ilisema shukuruni kwa kila jambo. Ukiona Mungu anakutoa mwa hii quartier ulikuwa ama anakuhamisha mwingine quartier, haujue pengine ni mapenzi ya Mungu. Iko anakukokota, anajua kwenye iko anakupeleka. Wakati Bwana alinitoa kule kunikokota huku, alikuwa anajua nini yenye alikuwa ananikokotea. Kwa maana aliona nani atamsaidia huyu mama. Nani atasaidia huyu mama mwa hii kazi yenyewe mimi nataka kwa saa hii aweze kupaza injili, aweze kupaza sauti. Nani sasa atamsaidia? Bwana kaanza enda ananikokota. Akasema kuko mama umoya mwenye iko Colombia, naye nitamkokota polepole. Kule kwenu ilikuwa Ankoroni.
Uncle.
Akakokota, akasema kuko wandugu wenye batapasha kuwa nabo batakusaidia. Batoto ya Mungu.
Amen, amen.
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 Bwana kumbe iko ananikokota na mimi sijue, nikakia kujifika pale kwenye nilifika. Mungu abakie Mungu.
Amen.
Aye tunaenda kukutana na mimi na wewe fasi moja. Aye tunaenda kukutana na mimi na wewe mulango na ingine. Why?
Amen.
Au kukusudia na mimi sikukusudia.
Sifa kwa Bwana. Amen.
Hata watu wafanye nini abataweza, kwa maana haikukuwa wewe na haikukuwa mimi.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Asante Bwana.
Haikukuwa wewe na haikukuwa mimi.
Amen.
Why Mungu alienda kufanya paka anidemeshe pale. Nilitafuta nyumba yangu yote nikakosa. Kama Yesu alisemaka na ulitafuta mpaka ukafanya na mafungo. Dada, mpaka kuhewa nikasema hapa turudie tu kwenye tulikuwa. Mama nikahewa kutafuta nyumba kupata nyumba. Nikasema turudie tu kwenye tulikuwa. Lakini Bwana akasema wakati yenye mnachoka unasema basi ndio kwenye Bwana anaanza katenda pale. Wakati tunakamata hatua ya kusema hapa mwe nirudie kwenye nilikuwa, Bwana katenda pale pale. Kwenye nilipata nyumba, kwenye nenda kuikala, ndio kwenye umama alikuwaka. Nikaishi pale simujue hanijue. Nikakutana na makanisa zingine hapa, nikatoka mwa hizo makanisa. Watoto ya Mungu. Nikapata kanisa takatifu. Namshukuru Mungu katika hiyo kanisa takatifu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki. Bali nisaidia mengi sana.
Amen.
Kwa gisi nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa sijajua mambo ya mengi sana. Nilikuwa naanza kufundisha kumtandao, ujasiri wa Mungu tu alinitia ndani, mimi sikukuwa na mtu alikuwa karibu yangu. Lakini Bwana akasema nitakuonesha kwenye utaenda bakunowe mzuri. Soma Mezali 27 mstari wa 17.
Amen.
Amen.
Mezali 27.
Na mstari wa 17.
Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mezali sura ya 27 na mstari wa 17. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Munasikia neno la Bwana. Amen.
Amen.
Chuma unoa chuma. Watoto ya Mungu. Nikakuya nikakutana chuma ziko pale.
Amen.
Na mimi nilikuwa chuma. Sasa nilikuwa nakosa wa kuninoa, nilikuwa sijakuwa na makali. Amen.
Amen.
Nilikuwa sijakuwa na makali.
Amen.
Lakini nilikuwa chuma kenye hakiyakuwa na makali. Pengine na wewe dada uko pale uko chuma hakiyakuwa na makali. Kuko machuma mingi ziko pale lakini hazina makali. Bwana anasema nini? Chuma unoa chuma.
Unoa chuma.
Anasema nini hapa 17?
Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Ndivyo uso wa rafiki yake.
Amen.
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 Chuma unoa chuma, njo gisi mtu unoa uso wa rafiki yake.
Mtu. Amen.
Nikafika kwenye vingine vyuma viko, tukanoana sasa.
Amen. Kama vile watu wa kubucha, eh?
Watoto ya Mungu.
Sasa kwa wanataka kuchinja ng'ombe.
Banafaka pia pia, ile visu iko wapi? Sina tu visu maduku, ile mipanga pia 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 pia.
ile visu, ile mipanga.
Nakuona bale banachomaka nyama.
Banavitia makali.
Bale bakata nyama msoko ndio kisi wanafanyaka.
Yeah.
Alafu pia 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 wanafanya hivi, maanake akifanya tu hivi, akifanya hivi ni wa nyama inakatika sawa nini? Po inakatika mara moja. Batoto ya Mungu, nilikuwa chuma, nilikuwa sianowewa. Mungu akanipeleka kwenye zingine chuma ziko, njo tukanoana sasa.
Amen.
Tukanoana sasa. Bakaninoa nikawanoa, nikawanoa nikawanoa, tukanoana batoto ya Mungu. Na mpaka kwa saizi sitakuwa mrefu, batoto ya Mungu, namshukuru Mungu ni mwema sana. Shauri yenye nilikuwa naleta ni hii. Hapo naona hapa, hii ni chuma iko hapa.
Mama, Mama de Valeri.
Ona hizi chuma. Ona hizi chuma hizi. Ama usiwaone hivi.
Chombo cha Bwana, chombo cha fahari, chombo kisichochakaa,
Chombo cha ndani yangu mna uzima.
Mimi ni chombo cha Bwana, chombo cha fahari, chombo kisichochakaa,
ndani yangu mna uzima.
Amena.
Sitamwacha Yesu
maishani mwangu, maana ni ngome, mwamba wangu, sitamwacha Yesu maishani mwangu, maana ni ngome, ngome, mwamba wangu.
Kweli kabisa.
Amen. Watoto ya Mungu, nikapata chuma zikaninoa, nikanoa, tukanoana.
Amena.
Dada, rafiki yako ni nani? Ulishaokoka, barafiki yako ni beko wanaenda mumabare, biko banavala buchi, barafiki yako ni benye habana babwana, basingo mada benye biko banavala buchi. Njo barafiki yako. Uko na barafiki benye baeleweke na unasema ulishaokoka. Unapookoka unabadilika kila kitu.
Amena.
Unabadilisha adrese, unabadilisha adrese yako, unabadilisha garderobe yako ya manguo, unabadilisha na marafiki.
Ndio.
Nikapata marafiki benye bananifanana, bakaninoa.
Amena.
Benye sikukuwa najua nilibijua. Benye ewa bakukuwa banajua balibijua.
Amen. Amena.
Tunanoana ili tuweze kuona ufalme wa milele. Sasa batoto ya Mungu, nikashuhuda kangu kafupi tu mimi naachia pale, nitakukuliza tu dada. Angalia rafiki yako ni nani. Tafuta rafiki mwenye atakusaidia katika hii njia ya kwenda mbinguni. Ule mwenye utasogelea unapopata shida, unaambia dada niko na shida, anakwambia mama tusome neno.
Amena.
Dada niko na shida, tusome neno. Batoto yangu bananishinda, mama tusome neno. Bwana yangu ni hivi, tusome neno. Tuombe.
Amena.
Bale njo barafiki wanakwambia twende kumaombi, twende tusome neno.
Ndio.
Amena.
Amen.
Njo barafiki wanapasha ambatana nabo. Hapana barafiki unabambia bwana yangu iko na tatizo munyumba, batoto yangu biko na tatizo, tutume franga Afrika watutumie madawa mu envelope.
Amen.
Hapana. Unaona hii dawa ukimutilia ata manake wewe utakuwa sema moja. Hapana. Barafiki bale achana nabo, wanakupeleka katika moto wa milele. Tafuta barafiki benye batakwambia tusome neno, tuombe, tuombee watoto yetu, siku ya kuombea waume zetu, siku ya kuombea watoto yetu, siku ya kuombea mafamilia zetu. Bale ndio barafiki uandamane nao. Hiyo ni ushuhuda yangu mfupi sana nilikuwa nakuletea mama. Chagua barafiki benye utajitia hako, achana na wale ba mama de Valere ba kidunia, bana kupoteza, banavunja ndoa za batu, bana kufundisha mambo ya ovyo yenye mpendeze Mungu. Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Bana kufundisha mambo yenye mpendeze Mungu. Fanyia bwana yako hivi, fanyia watoto yako hivi. Unakia kutana ndoa yako inavunjika, maana hamuna neno la Mungu, hamuna ndani nguvu za Mungu, hamuna maombi, hamuna kusoma neno. Ile ndoa yako inakuwa na matatizo kuliko ikuwe mzuri, inaenda kuwa na matatizo. Shauri yangu kidogo mama, angalia rafiki gani mwenye uko unatembea naye, nani mwenye uko karibu yako. Ukiona ule rafiki yako hakuna aye kusoma neno, ukiona rafiki yako hajue kuomba, kama wewe basi unajua kuomba, mkokote juu ya kumfundisha. Sio wewe akukokote Mkristo mpagani akukokote, hapana.
Wewe sasa kama ni rafiki yako unampenda, kwa maana sio kusema wapagani tuwatupe sasa, hapana. Tutabasogelea wapagani kuwafunza neno la Mungu, kubaonesha hiki ni hiki.
Amena.
Hatutakimbia wapagani, hapana. Na sisi tulikuwa wapagani. Sasa ule mpagani rafiki yako usimkimbie, mkokote kwako, muoneshe njia ya Yesu na Mungu atakubariki.
Amen.
Amena.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amena.
Amen, amen.
Amen.
Ubarikiwe sana mama.
Amen, amen.
Ushuhuda mzuri sana, unajenga.
Amen.
Kweli ni vizuri tuwe na marafiki wazuri, kwa maana ukikuwa na rafiki mbaya atakufundisha vitu vibaya, lakini rafiki mzuri atakuonyesha njia ya kweli. Amena.
Amen.
Na njia hiyo tunaona hiyo njia ya kweli na uzima ni Bwana Yesu.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Hakuna njia ingine isipokuwa Yesu Kristo. Yeye ndo njia ya kweli na uzima wa milele.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Ambatana na barafiki bazuri mama, dada, unataka enda kubunyumba, wende, unajua kama usiende kushirikiana na barafiki babaya, ushirikiane na barafiki bazuri wenyewe wanaokoka, wanamjua Yesu, juu watakupatia mambo ya mbinguni. Lakini usiposhirikiana na watu wazuri watakupeleka pabaya.
Amen.
Amena.
Amen.
Na Bwana awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen. Tunawapenda wa mama. Ilikuwa ni just kashauri kadogo kenye tulikuwa nako siku ya leo, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Tutaongeza tena kama Mungu ataweza kutujalia tena tukutanane, tutakutanana tena kwa mashauri kidogo kwa mama, kwa maana leo mambo yanaharibika, burafiki bunaharibisha mandoa, burafiki bunaharibisha ufamilia, burafiki bunaharibisha makanisa, burafiki unaangalia rafiki yako ni nani. Ndio maana kwetu wanasemaka ukiniambia rafiki yako ni nani, nitakwambia wewe ni nani. Mama Daba Pendo, rafiki yako ni nani? Hapana tusiseme Yesu. Yesu ni rafiki wa watu yote. Rafiki yako ni nani?
Ndiyo. Mama.
Na kuuliza rafiki yako ni nani? Tuko tunafundisha ba mama. Rafiki yako ni nani?
Mama, rafiki yangu wa kwanza kwanza ni Bwana Yesu. Huyo ndo rafiki yangu namba 1.
Amen.
Kwa maana kila saa mawazo yangu, moyo wangu, yaani Yesu ni wimbo katika kinywa changu na raha yangu.
Amen.
Amena.
Amen.
Yeye ndo rafiki yangu wa kwanza. Kabla sijatoka nje kwenda natafuta marafiki wengine, niko na rafiki mpendwa ni Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kisha marafiki wengine, niko na mama yangu hapa, niko na dada, niko na marafiki wengine watoto ya Mungu. Amena.
Amen.
Amen.
Sio kwamba nachukia wapagani, hebu hawezi kuwa marafiki, hapana. Siwezi kubachukia japokuwa bayaokoka, lakini ninawaheshimu, ninawasalimu, nawapa mwenye anahitaji kitu namupatia, namupatia na neno la Mungu, namuonesha njia, kwa maana na mimi nilikuwa mpagani, nilikuwa katika dhambi, Bwana Yesu akaniokoa.
Amen.
Kama gisi Bwana alivyoniokoa na ndivyo anaweza kuokoa wale wengine. So kazi yangu niko hapa kuwaombea ili Bwana naye atende jambo kwao kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na Bwana awabariki nyote.
Amen, amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen.
amen, amen. Tunashukuru, tunafika mwisho ya siku ya leo. Njoo shauri yetu fupi tulikuwa nayo hii ya wamama, tuangalie marafiki basikie kutubomolea manyumba. Kuko marafiki wanabomola manyumba, wanachonganisha mandoa, unambebea habari, anabebea tena bwana yako, unambebea habari, anabebea tena watoto yako, wanachanganyisha changanyisha batu, mnakutana familia haina amani juu ya nani? Ya rafiki huyu umoya. Kumbe tuangalie marafiki gani wenye tutatia mu manyumba zetu, rafiki gani tutatia mu mafamilia zetu. Uko unaona rafiki mbaya, uko na rafiki uko unaenda kamata siri za bwana yako wewe na bibi bwana yako mnyumba za familia yenu, unaenda kuambia ule rafiki mbaya. Kesho anakuwa na bwana yako anamwambia mengine, anakuja kwako anakuambia mengine, anabagonganisha bichwa. Abo ni barafiki babaya sana. Unapasha kuwaepuka, kwa maana Bwana anasema nuru na giza hakuna mapatano. Na ndio maana hatukatale barafiki, barafiki tutabakokota kwetu, tutabakaribisha kwetu ili kuwapatia neno la Mungu na kuwaonyesha njia, na Mungu awabariki. Amen, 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 amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Basi katika kuongea Bwana anakuwa analeta maneno yenye utaongea, but nilikuwa siyapata, sasa nasikia maneno yenye napasha kusema ya kuweza kusaidia wengine.
Amen. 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 Amen.
Okay, na ukipata rafiki ambao kila wakati anakuwa anakuuliza, anakulilisha, Huyo rafiki unapaswa kuepukana naye.
Amen.
Amen.
Maana kila siku anakuweka vidonda.
Amen.
Kila ukitaka kuomba nakumbuka tu ni yeye.
Yo.
Unaanza kukumbuka wenyewe anakufanya. Huyo rafiki atasababisha utaukosa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Huyo rafiki kufanya nini?
Amen.
Kujitenga na yeye. Unaona? Lakini kujitenga na yeye usimaanishi kwamba umchukie, hapana.
Umuchukie.
Ni kujitenga na yeye kwa kuepukana na ile majonzi ya kila wakati. Rafiki mwenyewe anadharau familia yako. Rafiki mwenyewe anadharau bwana yako. Rafiki mwenyewe anadharau, yani ni rafiki mwenyewe, yani kila siku anakuletea maproblem. Ni huyo rafiki unapaswa kufanya nini? Kujiepusha na yeye. Ili asife nini, asababishe wewe kukosa kunyakuliwa.
Amen, amen. Unakosa.
Juu ile kipindi kile utakuwa uko nalia, Yesu akikuya hiyo saa hautaenda.
Amen. Kweli.
Hautaenda.
Haleluya. Amen.
Unakutanisha huyo rafiki unampenda sana ndani ya roho yako, lakini kila siku anakuwa anakuuliza, kila siku anakulilisha, kila siku ni yeye ndio anafikiria. Ukitaka kuonesha kama vile furaha, yani unampenda lakini yeye hakujali. Huyo rafiki mkufanya nini? Kuepukana na yeye. Kwa sababu ya nini? Atakukosesha ufalme wa mbinguni. Ndio yenye mimi naweza ongezea tu hiyo.
Amen.
Amen, na Mungu awabariki.
Amen. Na rafiki mwenye atakwambia anampenda bwana yako, anakuchukia wewe, anasema bongo.
Amen.
Rafiki mwenye atakwambia anapenda bibi yako, anakupenda wewe, anachukia bwana yako, ule sio rafiki, anasema bongo. Aye utasema unampenda huyo rafiki, unampenda rafiki yako, lakini batoto yake au bapendi. Si ni bongo hiyo?
Ni bongo.
Huyo ni mtu utengane naye, kwa maana hatasema anakupenda kisha achukie batoto yako. Atasema anakupenda lakini hapendi kuona bwana yako, anamsema bwana yako mubaya. Huyo sio rafiki wa kukua pamoja.
Anakuwa na mdharau.
Ule anakuwa na muzarau, unaona, anakuwa kumupatisha patisha haya vitu vya vile. Ni kufanya nini? Ni kutengana naye, lakini asikuwe nani?
Tekana.
Asikuwe adui. Na Mungu awabariki. Amena. Ni shauri kidogo tulikuwa nayo wa mama. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Bye.
Bye bye. Shalom, shalom.
Bye, shalom.
Shalom.